DPP Mwakitalu amalizana na mfanyabiashara Sethi katika kesi ya uhujumu uchumi. Mfanyabiashara Harbinder Sethi anayesota rumande kwa takribani miaka 4 akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi nambari 27 ya mwaka 2017 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam anatarajiwa kutoka baada ya kumalizana na mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumatano tarehe 16 Juni mwaka 2021 na DPP Mwakitalu akizungumza na MwanaHALISI TV kwa simu kuhusu mwenendo wa kesi hiyo inayomkabili Sethi na wenzake wawili ambao ni mfanyabiashara James Rugemalira na wakili wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL Joseph Makandege. DPP Mwakitalu amesema
Hii nayo tunaireview, lakini in fact Sethi leo atatoka. Sethi leo tumemalizana naye. Yeye tumemalizana naye kwa plea bargain. Kwa hiyo kuna makosa amekiri, ataadhibiwa, alafu leo yeye atatoka. Na in fact kesi iko saa 4, inawezekana saa hizi wako mahakamani. Kwa hiyo akikamilisha utaratibu ambao tumekubaliana leo naye atatoka. Kwa hiyo kama mnaweza kwenda mahakamani pale, mnaweza mkapata story yake vizuri na mkairipoti vizuri.
hata hivyo DPP Mwakitalu hakuweka bayana makubaliano yake na Sethi kuhusu kumaliza kesi hiyo, akisema kwamba ya hakimu mkazi Kisutu itatoa taarifa zaidi kama itafikia uamuzi wa kumwacha huru mfanyabiashara huyo. Sethi na wenzake wawili wanakabiliwa na mashtaka 12 katika kesi hiyo, ikiwemo utakatishaji fedha, kula njama na kujihusisha na mtandao wa uhalifu. Mengine ni kugushi na kutoa nyaraka za kugushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu pamoja na kusababisha hasara kwa serikali zaidi ya dola za Marekani 22 milioni na shilingi za Kitanzania 309.46 bilioni. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya tarehe 18 Oktoba mwaka 2011 na tarehe 19 Machi mwaka 2014 jijini Dar es Salaam. Sethi na wenzake wanadaiwa kujipatia fedha kinyume cha sheria katika akaunti ya Tegeta Escrow iliyokuwa kwenye Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa ajili ya utekelezaji mkataba wa ununuzi wa umeme na umiliki wa kampuni ya Independent Power Tanzania Limited IPTL. Sauti ya Regina Mkonde, MwanaHALISI TV, Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.